Naitwa Prophet Joseph Minja. Tumeshinda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaendelea kujifunza kama Yesu alivyotuagiza. Amesema, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Tunaendelea kujifunza na kupata maarifa yatokanayo na neno la Mungu, sawa sawa na mapenzi ya Mungu na sawa sawa vile Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Leo ninataka tuzungumzie kuhusu imani. Imani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mungu anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani, akisitasita apendezwi naye. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu bila kusitasita, naye atapewa. Na Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa kama akiomba kwa bidii, na kule kuomba kwa bidii kwa mwenye haki kutamuokoa. Hapa Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni nini? Imani ni kutokuwa na maswali, sijui utapataje kazi, sijui haupati kazi kwa sababu una vyeti. Unapata kazi kwa sababu Mungu anataka akupe kazi. Haufanikiwi kwenye hiyo biashara kwa sababu wewe ni mjanja. Haufanikiwi kwenye hiyo biashara kwa sababu unajua kuongea na wateja. Unafanikiwa kwenye hiyo biashara kwa sababu ni mkono wa Bwana. Israeli inasema ya sasa ya kwamba kama si Bwana kutupigania tungekuwa wapi? Kwa hiyo Mungu ndio anayetupigania. Imani yako inaleta matokeo mazuri pale unapoanza kuamini na kutokuwa na maswali. Unapoanza kusitasita katika jambo fulani unalolitarajia, unapoteza lile jambo ambalo ulikusudia kupewa. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa damu na nyama, ili ufanye kazi, unafanya kazi kwa imani. Hata mtu anaenda kwa mganga, anaenda kwa mganga akiwa anaamini Mungu wa ile madhabahu atampa majibu. Kwa hiyo hauwezi kufanikiwa kama hutatambua, hautakiwi kuishi bila imani. Usipokuwa na imani, Biblia inasema humpendezi Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani yako ndio inaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako kwa kile unachotaka Mungu akufanyie. Acha kulia, acha kukaa kwenye hilo jambo, kwenye hilo tatizo muda mrefu. Simama, anza kuamini, inuka, uangaze, anza kuamini ndani yako kwamba Mungu atakupigania, kwamba Mungu atakupa kazi, kwamba Mungu atakupa ndoa, kwamba Mungu atakupa biashara uliyokuwa nayo. Haufanikiwi kwa sababu ya ujanja wa akili zetu sisi. Mungu ametupa akili, akili tusizitumainie akili zetu, bali tumtumainie Bwana Mungu wa majeshi. Ukiendelea kusoma pale anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana kwa macho. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani tunaamini. Ngoja nishuke pale chini, anasema kwenye mstari wa 4, Waebrania 11:4 anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Habili alitoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini kwa sababu ya kumwamini Mungu anayemtolea dhabihu. Na Mungu akamfanikisha, akambariki kuliko ndugu yake Kaini. Habili alibarikiwa kwa sababu ya imani, kumtolea Mungu. Kumbe kumtolea Mungu wenyewe dhabihu katika masuala yako ya kiibada, unamtolea kwa sababu ya imani, kumwamini Mungu atakufanyia jambo fulani unapoenda kutoa sadaka. Kwa hiyo nataka nikusihi wewe ndugu unanitazama, acha kulia kwenye hilo tatizo muda mrefu. Acha kuwa na mashaka kwa wakati ukimwomba Mungu kwamba atakupa au hatakupa, mbona amechelewa, mbona amekawia. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Nakusihi amini tu utapokea. Anza kuamini, acha kulia tatizo unalolipitia. Anza kuamini, acha kunungunika nayo manunguniko. Wana Israeli wametolewa Misri, wametolewa utumwani sehemu ambapo wanateswa, wametolewa sehemu ambapo pana ziki, sehemu ambapo pana utumwa. Wanapelekwa mji wa Kanaani, wanataka kupelekwa mji wa Kanaani, wako njiani wananungunika. Hawaoni yale Mungu aliyoyatenda. Usianze kumlaumu Mungu. Angalia Mungu alipokutoa mpaka hapo umefika. Kama sio mkono wa Bwana usingepata hiyo kazi. Kama sio mkono wa Bwana usingekuwa hapo ulipo. Anza kuamini, acha kunungunika. Unapoanza kuamini unajua siri za Mungu. Unapoanza kumwamini tu Mungu, Mungu ndio unampa nafasi Mungu ashughulike na mambo yako. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, imani yako na iongezeke. Mitume wakapungukiwa na imani, wakamwambia Yesu, tunaomba utuongezee imani. Kama imani yako imepungua, unaweza ukamwomba Mungu na Mungu akaiongeza imani yako, kwa sababu mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani. Unapositasita kwamba Mungu anaweza akakupa hiki kitu, Mungu anaweza asikupe hiki kitu, mbona nimekisubiri muda mrefu. Unapositasita unazuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Kama Mungu amekuumba ilivyo ulivyo, hawezi kushindwa kukupa ndoa, hawezi kushindwa kukupa nyumba, hawezi kushindwa kukupa gari, hawezi kushindwa kukupa watoto. Amekuumba wewe, una tumbo la kubeba watoto, hawezi kukunyima watoto, atakupa watoto. Kinachokuzuia usipokee majibu yako ni nini? Ni kusitasita kwamba Mungu atanipa au hatanipa. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana, ni katikati, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho.
Anza kuamini jambo lolote unalohitaji, anza kuamini Mungu amekupa na utauona mkono wa Bwana katika hali yoyote ile, iwe ni mgonjwa, iwe unahitaji kazi, iwe unahitaji biashara, iwe unahitaji Mungu akuinue kwenye utumishi, wewe unahitaji Mungu aonekane kwenye masomo yako, kwenye kila eneo la maisha yako. Unachopaswa ni kumwamini Mungu, anaweza akafanya hivyo, anaweza akakupa unachokitaka. Ukianza tu kuamini utauona mkono wa Bwana kwenye kila eneo la maisha yako unalolipitia. Naitwa Prophet Joseph Minja. Shalom. Tumeshinda kwa damu ya Yesu.